Amekoma.
Amekoma.
Amekoma. Amekoma.
Amekoma.
Amekoma. Alizani poa poa, kumbe so poa. Aside Mnyamwezi alizani poa poa, kumbe so poa. Aside Mnyamwezi.
Anaitwa Side Saidi Mnyamwezi, mtoto wa Mbezi, ni mtu wa kulipuka pamba ile kishenzi. Anamiliki Prado, Corolla pamoja na Benzi. Ni kijana mcheshi, mtanashati, ushauri wataki. Matumizi yake kwa siku yanazidi laki. Mimi namsimulia stori yake sababu nimekuwa naye, huyu nimesoma naye, mpaka sasa nishagombana naye. Wazazi walimshauri huyo akawa na kiburi. Alikuwa na malengo wala dira kama taira. Ni mwongo, mtu wa fix, aliwaharibu mabinti. Ana mapenzi ya kweli yalalagai wakina dada, mwisho aliwaterekeza bila kutoa msaada. Alikuwa mpenda sifa, demu ya kwanza alikuwa Latifa. Penzi alikudumu sana miezi kadhaa wakaachana. Hii ilikuwa ni furaha kwake, kashamaliza haja zake, yule akaenda zake. Akaja akang'oa mwingine, alikuwa ni demu wa rafiki yake. Yeye atambui hilo, anahamishia tu kwake. Na juzi kafumwa gesti na mtoto wa dada yake. Tabia yake na mambo yake wengi hawakuipenda. Masera mtani walishapanga dili wampige mawe. Wazee wamekaa vikao wanatamani wamuue. Huyu jamaa wanamuita kiwembe, huwa abakizi demu. Mtaani alimpata Razia tukajua anamchumbia. Kila siku anaye kwenye gari wanakula raha za dunia. Alimgaramia mpaka tukajua anaoa. Kumbe maisha yule binti anaenda kuyatia doa. Razia atake nini asipewe, chochote kisichelewe. Utasikia nataka gari, tulia nitakupa. Nataka simu, usiofu nitakupa. Hii tabia sijui amerisi au amerogezewa. Anaoyafanya jamani, na hisi ametumwa na shetani. Kashagombana na rafiki zake kisa wanawake. Side huyo.
Yeah.